Ya, kwanza waandishi wa habari ni nishukuru kwa kuwa na mimi siku ya leo kupitia majengo yetu ya polisi. Lakini nimeona kwamba tuna jengo moja kubwa. La kwanza ni makao makuu ya Jeshi la Polisi Dodoma. Hiyo nyumba, I mean hiyo ofisi ni kama imekamilika, na hiyo ofisi imejengwa kwa ule mfuko wetu wa tuzo na tozo. Lakini pia utaona nyumba ya pili ambayo nyumba ya IGP, mkuu wa Jeshi la Polisi, nayo pia inakaribia kukamilika. Nafikiri kama mnavyoona imeshakuwa imepigwa plasta na tumeshalipa kila kitu, kwa hiyo tunasubiri sisi kukabidhiwa jengo. Lakini pia utaona kwamba tuna nyumba ambazo tumetembelea za askari zipatazo 50 ambazo pia almost zimekamilika, pia tumezijenga kwa kutumia mfuko wetu wa tuzo na tozo. Lakini kuna nyumba ambazo pia ziko 50 pia zingine ambazo hizo ni pamoja na zile nyumba ambazo tulipewa fedha almost fedha kiasi cha bilioni 10 ambazo tulipewa na Mheshimiwa Rais Amiri Jeshi Mkuu. Zile nyumba tumezigawa kwenye mikoa mbalimbali. Kwa hiyo jumla ya nyumba zote ambazo tutazijenga ni nyumba 400. Kwa hiyo kimsingi ni kwamba maandalizi hapa Dodoma yanakwenda vizuri, kwa maana kwamba tunaamini kabisa mpaka mwezi wa 3 wa 4 tutakuwa nyumba zetu zimekamilika na tutakuwa tuko tayari muda wote kuhamia hapa Dodoma. Lakini niseme tu kwamba katika zile nyumba za kwanza ambazo tulipewa fedha kiasi cha bilioni 3 na laki 7 ambazo tulipewa awamu ya kwanza katika zile bilioni 10, tayari zile nyumba za askari ambazo zote ziko kwenye ujenzi katika ngazi mbalimbali, lakini nyingi katika hizo nyumba zimeshaezekwa. Kwa hiyo ni maandalizi, tunafanya ukaguzi, tunasukuma ili kuhakikisha kwamba zinakamilika mapema. Lakini hizi fedha pia ambazo wamepewa na Amiri Jeshi Mkuu, hizi za juzi bilioni 6 na laki 3 pia tumeshazipeleka mikoani. Mikoa takribani 20 na kitu wameshapokea zile fedha, lakini tumesisitiza kwamba wafanye hiyo kazi kwa muda wa miezi 6, miezi 7 hizo nyumba zote zimekamilika. Tunajua askari wana mahitaji makubwa sana ya makazi, na kwa vile fedha tumeshapeza, fedha ipo, mafundi wapo, tunatumia mfuko wetu wa force account. Naamini kwamba maelekezo ambayo tumeyatoa yatasaidia kuhakikisha kwamba mpaka mwezi wa 6 tunahakikisha kwamba askari wetu watakuwa wamepata mahali pazuri pa kukaa. Lakini nitoe wito tu kwamba kuna maeneo ambayo wananchi ambao wanapenda kusaidia jeshi la polisi, wale wadau uelevu wa jeshi la polisi, kama unaweza kusupport tutashukuru sana. Kwa mfano nimeona Geita tumepata msaada mkubwa sana, Morogoro tumepata msaada mkubwa sana, Dar es Salaam kuna maeneo ambayo tunapata misaada, Arusha tulipata msaada. Kwa hiyo wale wadau ambao wanawiwa, wanaona namna gani wanaweza kusaidia jeshi la polisi, ni swala kuonana na kamanda wa ule mkoa waone namna gani wanaweza kusupport. Naamini kwamba hizo fedha tulizopewa na Amiri Jeshi Mkuu na hii support tutakayopata kutoka kwa wananchi, mwisho wa siku ili swala la upungufu wa makazi inaweza ikawa ni historia. Lakini washukuru sana sana wananchi, raia wema ambao wanatupa support kuhakikisha kwamba jeshi lao sasa linaweza kupata mahala pazuri pa kukaa. Na askari akishakuwa na mahala pazuri pa kukaa, manake nini? Manake anakuwa motivated na anaweza akafanya kazi yake vizuri sana. Kwa hiyo kwa msingi gharama zote ni kubwa na siwezi kusema sasa hivi ni kiasi gani, lakini tukichukua ile bilioni 10 ya Mheshimiwa Rais na hizi ambazo sisi tumetoa takribani bilioni 2. 2 bilioni inaweza kuwa bilioni ngapi? Hizi zote.
Bilioni 3.3.
Kwa zile ambazo tulipewa na Mheshimiwa Rais bilioni 10 ambazo tayari tumeshazipokea zote, lakini pia tulipewa milioni 700 kwa ajili ya chuo, nacho ujenzi unaanza na tutajenga pale ghorofa moja, ghorofa mbili. Ghorofa moja itakuwa na vyumba vya kutosha kwa ajili ya madarasa, lakini pia na ofisi ya utawala nayo itajengwa ghorofa moja. Kwa hiyo nayo fedha tumeshampelekea na mkuu wa chuo. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, hizo fedha alisema na tumeshazipata. Kwa hiyo la kwanza ni bilioni 10 sasa hivi zote zinafanyiwa kazi. Alafu milioni 700 ambazo ametupa juzi pia zinafanyiwa kazi kwenye chuo chetu kile cha Kilwa Road. Lakini sisi kwenye mfuko wetu tumetumia takriban bilioni tatu na tatu, bilioni 3.3. Kwa hiyo utaona bilioni 3 kwa majengo haya ambayo tumejenga, ofisi ya makao makuu ya Jeshi la Polisi, nyumba ya IGP na zile nyumba ambazo zimeziona. Hii inaonyesha kabisa kwamba ukitumia account, I mean force account, unapunguza gharama, unapunguza urasimu ambao hauna sababu.